Mwanamume aliweka mchanga wa mwisho ndani ya bakuli iliyoachwa na baba yake. Kwa kushangaza, baada ya usiku mmoja, mchele wote uligeuka kuwa mchele wa dhahabu. Mwanamume haraka alichukua kidogo. Ghafla, kiwango chake cha ulezi kiliongezeka kwa ngazi moja. Mwanamume aligundua kuwa bakuli hili lilikuwa hazina ya uchawi, kwa hiyo alichukua bakuli kwenda mlimani. Aliweka miti ya kulevya iliyokusanywa ndani ya bakuli. Mwangaza wa dhahabu ulitokea kutoka bakulini. Miti duni ya kulevya mara iligeuka kuwa ya thamani. Mwanamume haraka aliingiza miti hii ya kulevya ndani ya mwili wake. Kiwango chake cha ulezi pia kilifikia kiwango cha mwalimu mkuu. Mwanamume alikuwa amedharauliwa na wengine tangu utoto. Aliporudi kwenye taasisi, dada mkubwa alisema maji aliyoleta hayakuwa safi na akamwamuru alete ndoo 100 za maji zaidi. Mwanamume aligundua kuwa hawezi kufichua kiwango chake cha ulezi kwa sasa, kwa hiyo alilazimika kukubali dada mkubwa. Baada ya hapo, mwanamume alifanya mazoezi kwa siri kila siku mlimani. Ndani ya miaka 5, ulezi wa mwanamume ulifikia kiwango cha kimungu na sura yake pia ikawa changa. Muda mfupi baadaye, taasisi ilianzisha tathmini kwa wanafunzi. Kila mtu alikuwa na matumaini makubwa kwa mwanafunzi mkuu, wakidhani atashinda hakika. Wakati mwanamume alipokuja kushiriki kwenye mashindano, kila mtu alimcheka alipomwona. Wengine hata walidhani hakuwa na ustahiki wa kushindana. Kisha mashindano yalianza rasmi. Mzee aliweka mikuki 4 kwenye ngazi. Mtu anayepanda ngazi za juu anapata nafasi ya juu. Kulikuwa na upanga wa kimungu uliowekwa juu ya ngazi. Hakuna mtu aliyewahi kugusa kwa miaka 2000. Mwanafunzi alikuwa wa kwanza kujaribu, lakini mara tu alipokaribia ngazi, alirushwa mara moja. Mwanafunzi wa pili alikaribia ngazi polepole. Alipopanda hatua ya kwanza, shinikizo lenye nguvu lilimfanya asiweze kuendelea na hata akameza mara moja. Kila mtu aliogopa sana alipoona hili. Wakati huu, mwanafunzi mkuu alitembea kwenye ngazi kwa kiburi. Alilenga nguvu zake na kupanda hatua ya tatu kwa mara moja. Wanafunzi walimsifu wakisema atapata nafasi ya kwanza hakika. Baada ya hapo, mwanafunzi mkuu alitumia nguvu zake zote kufikia hatua ya 8. Alisimama kwenye hatua na kujivunia kwa kila mtu, hata akimdharau mwanamume, akisema hataweza kufikia nusu ya kiwango chake cha ulezi maishani mwake. Hata hivyo, mwanamume ghafla alilenga nguvu kwenye mwili wake. Ndani ya sekunde moja, alikuwa nyuma ya mwanafunzi mkuu.